PTVTANZANIA. Unasubiri nini sasa? Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vipi bana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu.
PTVTANZANIA, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha!
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTVTANZANIA online.
Asante
kwa kuichagua PTVTANZANIA.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTANZANIA online.
Oi, mambo vipi mfuatiliaji wa PTVTANZANIA? Ni time nyingine ndani ya PTVTANZANIA na leo tuko na jambo zuri tu ambalo tunaweza tukashare wote hapa tukiwa na mdada ambaye alikuwa ni mke wa mwanamuziki Zedanto, mtu ambaye ameweza kuzaa naye watoto watatu, ni mtu ambaye anamuelewa vizuri sana Zedanto. Unapozungumzia Zedanto unamzungumzia huyu ambaye aliwahi kuwa mke wake kuanzia mwaka 2009, wamekuja kuachana mwaka jana. Unaweza kwa imagine hapo ni kiasi gani mtu ambaye anamuelewa zaidi. Ukumbuke kuwa huyu ndio yule msichana ambaye alikuwa video vixen katika video ya Zedanto ijulikanayo kama Kisiwa cha Malavidavi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo atavizungumza hapa na vitu vingine ambavyo vina trend kuhusu mwanamuziki Zedanto na mambo mengi sana. Tunaye hapa dada yetu atafunguka hapa. Dada yetu, Shemela wetu, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Safi. Kwanza sisi tunashukuru sana kwa muda huu ambao umeturuhusu sisi kuweza kuongea na wewe.
Karibuni sana.
Asante sana. Umekuwa ni wakati mzuri ambao watu wengi wamekuwa wakikutafuta sana kuweza kuzungumza na wewe kutokana na mambo ambayo yanaendelea. Lakini kabla hatujafika hapo ni kwamba tuanze kupata kwa kifupi hapa kwanza. Wewe na Zedanto mliweza kuonana sehemu gani mpaka kufikia hapa ambapo mpo sasa hivi, mmefika sasa hivi?
Mimi na Zedanto tulikutana mwaka 2009. Tulikutana kuna sehemu moja panaitwa kwa Liligeto. Kwa Liligeto pale nilienda, kuna mtu nilikuwa nimeenda kushuti video yake. Kwa hiyo nilipofika pale nikawa nimekuta Zedanto, Liligeto na baadhi ya wasanii ambao wengine walikuwa ni underground. Muda ambao sisi tunajiandaa kushuti video, kuna muda nilikuwa mimi nabadilisha nguo. Nilikuwa sababu ndo nilikuwa kama video queen wa hiyo video. Nikawa nimemwomba kuna mtu anishikie simu yangu. Simu fulani tu kidogo dogo hivi. Kwa hiyo nilikuwa hey, unajua kipindi kwa havina pattern na havina nini. Nikawa nimempa. Sasa kumbe wakati mimi nampa yule simu, sijajua aliongea saa ngapi na Zedi, sijajua nini, sijajua nini kiliendelea huko nyuma. Kwa hiyo yule mtu akawa kama ametumwa afanye hivyo aipate namba yangu. Na kweli yule mtu akawa amejibipu kwenye simu yangu, akawa namba yangu imeenda kwake. Baadaye mimi nikawa, kwa sababu mimi kipindi hiko yani hizo hapo kwenye nyumbani unajua leo unaondoka kwa kutoroka. Kwa hiyo nikawa muda wangu ulivyofika mimi kuondoka, kabla nilikuwa sijamaliza bado hiyo video. Nilikuwa tumeshoot kama vipande viwili. Mimi nikawaaga nikaondoka. Baada ya wiki mbili kupita, nikawa nimeona namba ngeni imenipigia. Na nilipomuuliza nani, akaniambia unaongea na Zedanto. Nikamwambia Zedanto eh. Za kwako safi, kwema kwema. Yaani tukawa tunapiga tu stori za hapa na pale, mwisho wa siku akaniuliza utakuja lini Kigamboni. Nikamwambia nikipata nafasi nitakuja siku yoyote. Maana hicho kipindi mimi nilikuwa nafanya kazi Vodacom. Kwa hiyo nikamwambia siku ambayo nitakuwa niko off kazini nitakuja. Na kweli siku nilipopata off mimi nikawa nimekuja huku, tukakutana naye, tukasalimiana, hivyo mimi nikawa nimeondoka. Baadaye tena nikawa nimerudi kwa mara ya pili. Niliporudi kwa mara ya pili, hapo sasa tushaingia kwenye mahusiano. Basi hivyo ndo tukaanza mahusiano, ndo na mengine yakawa yameendelea.
Kwa sasa 2009 ilikuwa ishapita, ni miaka labda 2010 huko.
Hiyo ilikuwa 2009. Mwishoni mwishoni naenda 2010.
Lakini baada ya kushaingia kwenye mahusiano kuna vitu vingi ambavyo viliendelea mpaka kuweza kufunga ndoa. Na hii kwa upande wako ilikuwaje mpaka Zedanto akaona wewe ni mtu sahihi kabisa kuweza kufunga naye ndoa?
Kwanza kabla ya kufunga ndoa, mimi na tulikuwa tunaishi tu. Mimi kwa sababu mimi kikazi nilikuwa niko kidogo niko mbali. Kwa hiyo nikawa nikipata likizo nakuja, nikipata off nakuja, mpaka nikajikuta tayari nimeshakuwa mjamzito mtoto wangu wa kwanza. Nikaja nikamzaa mtoto wangu wa kwanza 2012. 2013 na 14 ndio mimi na yeye tukawa tumefunga ndoa rasmi.
Na mpaka kipindi hicho ambacho mliweza kupata mtoto wa kwanza, labda kuna vitu mushkishi zilikuwa zinaendelea hapa katikati, kwa sababu Zedanto ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akizungumziwa kama ni watu ambao akicheza na video vixen mara nyingi huwa anakuwa mpenzi wake.
Wewe kwa upande wako ilikuwaje? Kwanza unaweza ukaweka sawa kati ya wewe hapo na Binti Kiziwi, nani alikuwa wa kwanza kuwa mpenzi wa Z Anto?
Kati yangu mimi na Binti Kiziwi, aliyekuwa kwanza kuwa mtu na kwenye mahusiano na Z Anto ni Binti Kiziwi. Ndio.
Lakini wewe hukuogopa baada ya kusikia labda Z Anto ana uhusiano na Binti Kiziwi kipindi hicho?
Mimi mpaka nakutana na Z Anto alikuwa tayari ameshaachana na Binti Kiziwi.
Lakini hii nafasi ya kuwa video vixen wa Z Anto haikukutisha kama Z Anto amekuwa video vixen, Binti Kiziwi alikuwa naye kwenye nyimbo yake akawa na mahusiano naye, wewe akawa na mahusiano naye, hujaogopa kuwa akiwa na mwingine tena anaweza akaingia kwenye mahusiano tena hivyo hivyo?
Kwa upande wangu mpaka na kuwa video vision wa Z Anto tayari tulikuwa kwenye mahusiano tuna kama miezi 3 4. Baadaye akaniambia kuna nyimbo nataka nitoe. Kwanza akanisikilizisha Kisiwa cha Malavidavi, nikaisikiliza, nikamwambia nyimbo nzuri. Akaniambia unaweza kuwa video vision? Nikamwambia mimi naogopa na afu naona aibu. Akaniambia hamna, nitakuelekeza ili uweze. Basi kweli na alinielekeza na kweli nikafanyaje? Nikaweza kuplay ile part. Na kwa upande wangu sikuogopa. Unajua siku zote, yani hata kwenye mahusiano unapokuwa unataka kuanza mahusiano usiogope. Usitake kujua aliyetoka aliishi naye vipi. Usitake kujua huko nyuma alikuwa na nani na wangapi. Wewe cha msingi play part yako. Wewe ingia wewe kama wewe. Na siku zote nakwambia ukimchunguza bata huwezi kumla. Kwa mimi binafsi sikutaka kumchunguza. Sikutaka kujua background yake, sikutaka kujua huko nyuma alikuwa na nani na nani na nani, hapana. Mimi kwa sababu niko naye kwenye mahusiano na ni mtu ambaye nilimpenda. Basi tukaendeleza mahusiano yetu, nikaja nikafanya hiyo video. Hiyo video inatoka mimi nilikuwa niko chuoni. Kwa mimi baada tu kutoka chuoni watu wakawa wananionyesha, mbona kama huyu wewe, kama mimi nikawa nakatalia. Lakini kwa wanaonijua vizuri wakasema bwana huyu wewe usidanganye. Kweli mwisho wa siku mimi niko chuoni, nilipomaliza masomo nikarudi. Nilivyorudi maisha yakaendelea mimi na yeye mahusiano.
Katika nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana kipindi kile na ya Z Anto ambayo ilikuwa labda ni ya mwisho kufanya vizuri sana ilikuwa ni Kisiwa cha Malavidavi. Wewe unahisi kwa nini baada ya wewe kuingia katika nyimbo ile pale Z Anto alipotea kwa muda mrefu sana kwenye game la muziki wa Bongo Flava?
Mimi kipindi ametoa ile nyimbo, mimi ndo kipindi niko nakaa niko kidogo nilikuwa nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nikawa nakuja weekend na kuondoka. Kipindi kile pale kidogo alikuwa mambo yameingiliana kwa sababu kipindi kile kile alikuwa umetokea msiba mama yake. Baada ya msiba kuisha, unajua nani ni mtu ambaye kwanza ni kwa ufupi zaidi ni mtu ambaye alikuwa tuseme unajua ile kama yuko ni ndo wa mwisho ndo mdogo. Alafu ni mtu ambaye alikuwa amezoea kama unajua kulelewa na mama, Kwa kidogo akawa yani kama yuko ana stress za mama yake. Baadaye tukaenda nikaa kidogo nikawa hivyo hivyo tukutana naongeongea naye najitahidi kumrudisha katika naniliu. Nikamkuta baadaye kweli amerudi yuko sawa, japo unajua kitu ambacho huwezi kusahau. Kwa hiyo tukawa tumekaa kaa, mwisho wa siku yani mimi binafsi nikawa nimemwona kwenye masuala ya muziki ameamua kama kupumzika. Nikaambia mbona sasa hivi kama uko kimya sana, akasema nataka kwanza niingie kwenye mambo ya biashara alafu baadaye nitaendelea. Na kweli akawa anaendelea biashara zake zingine, kwenye muziki kidogo akawa amestop. Na hata alivyokuwa mimi niko naye akipigiwa simu za show alikuwa anakataa.
Lakini Z Anto ni mtu ambaye umezaa naye.
Ndio nimezaa naye.
Watoto wangapi umezaa naye?
Z Anto nimezaa naye watoto watatu.
Watoto watatu. Na hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, kwa sababu Z Anto amekuja na ujio mpya, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, hususan tunajua kwa mtu ambaye alikuwa na mahusiano naye zamani, yani alikuwa mke wake, baada ya kutolewa kuja Tanzania. Juzi tumeona video imetoka akiwa Binti Kiziwi humu ndani. Unaweza ukazungumziaje sasa hivi ukaribu ambao yuko nao Z Anto na mtu ambaye alikuwa mke wake zamani?
Ili kwa upande wangu nikisema nianze kumuongelea Z Anto, nianze kumuongelea Binti Kiziwi nitakuwa nakosea. Kwa sababu yani binafsi kwa sasa hivi sijui hata maisha ya Z Anto yakoje. Na hata mpaka kukutana na Binti Kiziwi hata sijui ilikuwaje kwaje wakakutana. Light ningekuwa bado niko naye kwenye mahusiano. Yaani ningejua mpaka jinsi walivyoanza kuongea mpaka kufikia hatua ya kwenda kuna niliu kufanya kazi. Yaani kwa sababu yani sijui ni kwa disiaje. Ila kwa sasa hivi kwa kweli sijajua. Yaani siwezi kuongea chochote.
Kitu ambacho Z Anto huwa nilimuulizaga, nilimuuliza je, Binti Kiziwi amerudi sasa hivi kutoka kwenye matatizo, ukipata nafasi ya kuweza kumsaidia kama zamani utaweza? Z Anto akasema ya mimi ni binadamu, ikitokea nafasi kama hiyo naweza kumsupport zaidi. Unaweza kuona Z Anto labda bado ana mapenzi kwa Binti Kiziwi.
Yaani kwa ukweli, yani Z Anto sio tu kwamba ni Binti Kiziwi. Yaani ni mtu ambaye yuko tu hivyo, yani kusaidia watu, yani niseme yani ndio kitu ambacho amejaliwa nacho. Yaani anapokopo nacho kama mtu anahitaji msaada kumsaidia, anamsaidia.
Na kipindi uko naye wewe hakuwa hamtajitaji Binti Kiziwi?
Kiukweli yani siwezi kuwa mnafiki. Hakuwahi kumtaja hata siku moja, zaidi ya siku moja tu aliniambia nimepigiwa simu, kuna barua imetoka kwa Sandra. Kuna mtu amekuja nao, naomba nikaichukue. Nikamwambia nenda. Na hivyo ninavyokuambia sasa hivi ninavyoongea, hiyo barua ipo ndani kwangu kabatini. Mpaka hivi leo tena juzi ndo nimeiona.
Binti Kiziwi.
Ndio yale ambayo alikuwa amemtumia.
Ili zake hizo alikuwa anamwambia Z Anto.
Yaani ni alimwambia tu ni kwamba alimtaarifu hana muda mrefu atarudi, kwamba nimeona una familia, hongera, familia yako nzuri, mke wako mzuri, una watoto wazuri. Hivyo ni mtu ambaye alikuwa anampongeza Z Anto. Akamwambia yani ni mtu ambaye tu alikuwa anamwambia mimi ni yani kama alikuwa mtaarifu kwamba anakaribia kumaliza kifungo chake na soon atarudi.
Yuko sasa hivi na ukaribu wa Z Anto unaonekana hata kwenye video mpya, nyimbo yake mpya, anaonekana yumo humu ndani. Na vitu vingi ambavyo vinasemekana sasa hivi imekuwa ni upinzani ambao unaendelea sasa hivi. Japokuwa Binti Kiziwi yupo, lakini kuna mwingine amejitokeza naye anaitwa Wastara. Ni vitu ambavyo vinaendelea hapa kati ya Wastara, Binti Kiziwi, na wewe pia unaingizwa ingizwa, japokuwa sio sana, lakini unaingizwa ingizwa hapo ndani. Unahisi kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Z Anto, Wastara na Binti Kiziwi?
Yaani mimi kwa ufupi, yani nashindwa hata kuelewa. Kwa sababu mimi mwenyewe tu binafsi nilisikia sikia tu kwamba sijui hata huyo sijui aliyemwacha, sijui anapiga piga simu, sijui nini. Sasa mimi mwenyewe nikashangaa mimi nahusika vipi katika mambo yao. Sio wengine wanajua hatujakaa kistai. Sura zetu sisi sio za kistai. Kwa hiyo sana nashangaa ni wanatuingiza kwenye mambo ambayo hata hayatuhusu. Kwa hiyo ni mimi yani nashindwa hata kuelewa nini kinaendelea. Maana tunaona mambo mengi mengi, afu muda wenyewe mchache, tuna mambo mengi ya kufanya. Kitu tunasikia kila siku mara sijui leo Binti Kiziwi, mara sijui leo nani sijui. Yaani mambo yamekuwa mengi mpaka hata yani mtu mwingine unawaza nini, yani mpaka mimi nikamuuliza Zedi, kwani vipi? Mbona mimi sielewi haya mambo? Alafu na masuala kwanza kutishana tishana tusipige simu, inakuwaje hii issue? Hebu waambie kama vipi, hebu nirudishie kwanza mtoto wangu, alafu waambie yani ujue mimi na wewe tunapata muda gani wa yani tunapataje kukizi mahitaji ya hawa watoto ili mimi niache kukupigia simu. Maana tunatishana. Tusije tukaja huku tukapiga simu mwisho wa siku tunaogopa nyembe wengine, sio tukaharibiwa sura zetu bure.
Na hichi kitu ambacho Wastara ameonekana juzi akikutaja kuwa wewe unamsema kuwa amemchukua Z Anto kwa sababu yeye ana pesa sana za, yani kama mtu ambaye umetokea kumshutumu sana nani Wastara kuwa yule mwanamke amejifanya ana pesa kumchukua Z Anto na kumsimamia kwenye kazi zake, yani kwa kama unamuongelea vibaya. Je, kuna ukweli gani hiyo? Ni kweli ambao uliweza kumuongelea vitu hivyo Wastara?
Mimi kwanza kwa ufupi, yani kwanza sito, yani siwezi na sitokaa kuja kukaa kwanza kumuongelea mtu vibaya. Ananihusu vipi mimi? Mimi hanihusu. Kwamba yeye, mimi kauli niliyoiongea kwa sababu nilisikia kwamba anadai baada ya Zedi kuoa, yani baada ya kunioa mimi. Kwa hiyo yani kama mimi nilikuwa sijui, yani unajua unaweza kwa kifupi hakutaka kudadavua, lakini kama labda mimi nilikuwa sijui na gundu, kwa hiyo nilivyokuwa nakaa naye labda mimi nilisababisha akawa sikiki. Kwa maana yeye ndo mtu ambaye wamemrudisha tena kwa hivi ndo sasa hivi tunasababisha tunamuona, mara tunasikia leo kaujua huku, mara tunasikia huku. Kwa hiyo mimi ndo nikasemaje, kama wao, kama yeye kweli amesema ana pesa, ndo anadai kwamba yani inavyosemekana kama anadai yeye ndo ana, wao yani wao wamemsimamisha kwa pesa zao. Mimi nikasema sio kweli. Hawajamsimamisha Zedi. Zedi kama Zedi. Yaani mpaka sasa hivi anaonekanika, watu wanamuona yeye Zedi Zedi. Baada ya nini? Kutoka na alikuwa kiukweli huko nyuma alikuwa yuko busy na biashara. Baada ya kupata naniliu kuona kidogo Zedi sasa hivi ana uhakika wa kupata ile hata angalau akipita na yeye anaonekanika, hata anaweza kanunulia watu maji pale. Kwa hiyo ndio maana ameona kwamba eti ndo amemtoa, ndo nikasema sio kweli. Hakuna pesa ya kwao iliyotumika. Pesa zote zinazotumika ni za mwenyewe Zedi. Kwa sababu ya biashara zake alizokuwa nazo amejiwekea. Ndio kitu ambacho mimi nilikiongea. Sikumuongelea kwamba yeye sijui kajidai ana hela, kama ana hela za kwake. Mimi hata hazinihusu.
Na hii sengo mbingu ambayo inaendelea jingine la Wastara na Binti Kiziwi, nao ni watu ambao wanatushiana maneno sana. Wastara akimlaumu kuwa Binti Kiziwi anaonyesha sasa hivi yuko karibu sana na Z Anto, kutokana yeye alimpa nafasi ndogo, sababu inasemekana kuwa Z Anto anasema kuwa Wastara ndio anasema kuwa yeye ndo alimshauri Z Anto amweke Binti Kiziwi kwenye video yake ya wimbo mpya, lakini anaona kama yale mazoea sasa yamezidi sasa, ambapo anaingia deep zaidi. Unahisi kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati ya Z Anto na Wastara?
Mimi najua Z Anto na Wastara sijui ni mtu na shemeji yake. Sijui ni mtu na shemeji yake, sio familia, ni hata sielewi elewi. Lakini sasa kuhusu Binti Kiziwi, hapo sasa ndo mtihani. Unajua kuna vitu vingine. Yaani mimi mara nyingi naona kama video vision wengi ambao wamefanya kazi na watu mara nyingi waga ni watu ambao mara nyingi sana hata kama mtu ulikuwa una story naye, lazima story zitakuwepo sometime, labda bana mnakumbushana vile mlivyokuwa mna vituko mnavifanya kule. Na kingine pia yule ni mtu ambaye alishakuaga mkewe. Mimi sidhani kama kuna haja ya wao wetu kukaa mbali waogopane. Wanaogopana nini?
Kama kila mtu yule Binti Kiziwi anamjua Zedi, yani A to Z. Zedi anamjua Binti Kiziwi A to Z. Unaweka mbali kwa kipi? Kwamba unaogopa ipo siku atatokea na wenyewe anasema atapasha kiporo kwenye microwave au inakuwaje? Mi sioni kama ni busara maneno yanayoendelea. Kwanza unajua kitu kingine mimi nachoona ni kwanza wangempumzisha dada wa watu jamani. Dada wa watu ametoka huko na matatizo yake, hajapumzisha akili, washaanza kumuingiza kwenye mambo yani anamchanganya mpaka namuonea hata na huruma. Kiukweli.
Na kuna penzi jipya ambalo linazungumziwa sasa hivi la Z Anto na Wastara, lakini watu wengi wakisema kuwa kama Wastara amemzidi umri mrefu sana Z Anto, kuwa ameondoka kwa mtu ambaye alikuwa sahihi, ambaye ndo wewe, yani mtu ambaye anaonekana ndo alikuwa malika yake na alikuwa mke wake yani.
Mimi nachojua Z Anto sawa shemeji yake. Labda kama anataka kuongeza mkeo mwingine, kama anataka kuoa ndugu, labda siwezi kujua kwa sababu mwenyewe nashangaa. Siwezi kujua leo sawa kusema kwamba ila yeye anadai kwamba ni mtu wake. Yeye Z Anto.
Z Anto, mimi nilivyoongea naye Z Anto, kitu ambacho anakisema anaficha ficha, yani hafunguki ile inavyotakiwa. Lakini ukienda kwa Wastara, Wastara anafunguka ile yenyewe kabisa kwa yeye na Z Anto wako pamoja.
Mwenzangu, moyo wa mtu ni kichaka. Hatuwezi kujua amehifadhi nini katika mioyo yao. Hatuwezi kujua, inawezekanika labda ndoa mpya ataka kufungwa soon. Tusubirie tuone tamko.
Kwani kipindi hicho kwenye mahusiano na Z Anto kulikuwa na ukaribu ambao ulikuwepo kati ya Z Anto na Wastara?
Hapakuwahi kuwepo na ukaribu wa design hiyo ambao uko sasa hivi. Ila baadaye nilipokuja kusikia Z Anto ameoa mke mwingine, ndio ukaribu ulipoanzia hapo. Na nishakupiga simu siku moja akapokea Wastara. Ila alidai kwamba alikosea kwa sababu zilikuwepo simu ndogo mbili anavyodai yeye, ya Zedi na ya kwake. Kwa hiyo akachanganya akajua ile ya Zedi ndio ya kwake.
Huyo mke ambaye alimuoa, labda wewe unaweza ukatuelezea labda ni mke ambaye anapatikana wapi?
Mke aliyemuoa Z Anto. Ninavyosikia sina uhakika, lakini nasikia anakaa Tabata.
Anakaa Tabata. Lakini huna uhakika kama ni huyo Wastara ama ni nani?
Mimi ninavyojua sio Wastara. Yupo lakini sio Wastara. Wastara inavyosemekanika ni mdogo wa huyo aliyeolewa na Z Anto.
Kwa hiyo Wastara ni mdogo. Kwa hiyo Z Anto ameoa dada.
Inavyosemekanika, lakini mimi kwa binafsi kwa upande wangu sina uhakika, maana sijajua.
Au unakwepa hapa povu la watu watakapotiririka?
Mimi povu siliogopi. Povu. Ai, waongee, lakini mimi sina uhakika. Unajua bwana, wanakwambia mimi hapo mwenyewe unaweza kujua hapa na miaka mingapi? Mimi nikiwatu wanajua na miaka 18, lakini mimi na miaka zaidi ya 30. Kwa hiyo yani unaambiwa hivi sura isikudanganye. Inawezekanika watu wakawa wanajaji kwamba mke wa Z Anto ni mkubwa, lakini inawezekanika mimi na mke wa Z Anto mimi mkubwa. Kwa hiyo mimi siwezi kujua kati ya Wastara na yule nani mkubwa, lakini nasikia tu kwamba ni mkubwa, lakini sina uhakika.
Kwa hiyo unahisi katika mambo ambayo yanakuwa yanaendelea, kwa hiyo kuna kiki ambazo zinatengenezwa ama kuna kitu gani ambacho kinakitengenezwa kwa mwanamuziki Z Anto?
Yaani mimi mwenyewe mpaka sasa hivi, mpaka mimi mwenyewe nilimuuliza, kwani wewe hichi kinachoendelea ni kiki au ni kitu gani? Akamwambia mimi mwenyewe sielewi. Nikamwambia huwezi kusema uelewi. Huyo shemeji yako wewe unashindwa kumudu, hivi anavyoongea unahisi ni sahihi? Uone kama unakuchafua? Afu wewe una watoto, haya mambo yanabakia mitandaoni. Wanao watakuja watasikia, mwisho wa siku waseme baba yao, maana na kauli zinazoongeleka kwamba umesaidiwa, ikitokea umeenda kuoa mwanamke mwingine utaenda ukiwa mlemavu umekatwa miguu. Hem, pata picha baadaye watoto wako kikua kutana na hivi vitu atajisikiaje? Akasema ndio hivyo na niko nalifuatilia niliweke sawa. Nikamwambia acha mambo ya kijinga. Kama ni kazi fanya kazi, hapo mwingine achana nayo, hana faida. Kiki za kazi gani hazisaidii kitu. Ile anadai kwamba sio kiki na hajui kinachoendelea. Na hata nimesikia yeye mwenyewe anasema pendezewi na Wastara anavyoongea. Sasa nashindwa kuelewa. Basi nikamwambia kama upendezewi naye, si ukae naye shemeji yako ongee naye, si mkote muda wote. Sasa sielewi tena kwa nini inakuwa hivyo.
Na hichi kitu kwa upande wako wewe mwenyewe pia hupendezewi nacho?
Hivi unafikiria mimi napendezaje na mambo ya kijinga yanayoendelea? Maana mpaka wengine tunahusishwa humo. Maana unasikia huyu wa mke aliyemwacha sio alifanyaje? Maana inavyoonekana kama inge tulikuwa tuna magundu. Kama nilikuwa nakaa naye yule mtu akawa asikiki. Baada ya kuachana naye kuwa nao wao ndo anasikika. Ni kitu ambacho si cha kweli. Yaani Z Anto amesikika baada ya Binti Kiziwi kurudi na kumweka katika ile nyimbo. Kwa sababu watu wengi wanahitaji kujua Binti Kiziwi kule alikuwaje, Binti Kiziwi ikafanyaje. Ndio vitu, ndio maana unasikia hata Z Anto mara leo kaitwa huku, anahojiwa akafanyaje, sio wao. Ila mtu alisababisha huyo Zedi asimame hapa ni Binti Kiziwi. Kwani sasa alitoa nyimbo kabla ya niliu, kabla Binti Kiziwi kurudi, ulisikia na inaongeleka kama hivi? Sasa na wewe mwenyewe kwa nini usijiulize kama Binti Kiziwi ndo sababu?
Kwa hiyo wewe unaamini kwa sasa nyota ya Z Anto ipo kwa Binti Kiziwi?
Kwa upande wangu naweza nikasema hivyo. Iweje Binti Kiziwi arudi na yeye ndo watu waweze kumuona?
Ndio watu muongelee. Lakini kusema kwamba mimi binafsi kinachonikera ni hiyo kusema kwamba wao ndio wamemsimamisha. Lakini alisababisha mpaka zaidi sasa hivi anasikika ni Binti Kiziwi. Watu wanahitaji kumjua Binti Kiziwi alivyokuwa jela, alikuwaje. Yaani wanahitaji kujua wewe ni maisha yake alivyokuwa baada ya hiyo miaka 8 ambayo alikuwa haonekaniki. Na ndio maana unaona hata Z Anto mwenyewe na binafsi hata mimi mwenyewe nimeona amefanya jambo zuri. Yaani ametumia kile ambayo katumia kile ya ziada. Ilomsababisha mpaka jina lake tena sasa hivi linasikika.
Wewe ulikuwa mpenzi wa Z Anto. Unaonaje kwa sasa hivi labda Z Anto akiwa na mahusiano tena na Binti Kiziwi, kwa upande wako unaonaje? Na hapo umeongea kama ni mtu ambaye ana nyota na Z Anto.
Mimi hapo siseme nilikuwa mpenzi wake. Mimi nilikuwa mke wake. Kwa sasa hivi tumeshaachana. Lakini mimi nikisikia kaka amerudi kwa Binti Kiziwi kimahusiano, amemoa. Yaani naweza nikafurahi, yani sijui ni kwa jisieje. Kwa sababu ni mtu ambaye wanarandana, wanapendezana na wana match.
Wanapendezana, wanarandana na wana match. Sasa kipi ambacho unaweza ukamshauri mume wako ambaye mtalaka mwenzako, labda mtalaka mwenzio, unaweza kumshauri kitu gani?
Yaani unajua mimi hapa sijui mambo ya wasanii yalivyo. Yaani sasa mimi binafsi sasa yani kwa upande mwingine kwa sababu kuna wanaongea vibaya, kwa hiyo sidhani kama inamwekea na nili nzuri. Ikawa picha nzuri. Na kuna wengine wanasema yani kila mtu anajua anaongea la kwake, lakini wengi wanaongea, yani wanaongea kauli chafu chafu. Mimi naona kama zinamharibia.
Kwa hiyo Z Anto kama anaweza aweze kuvicrush.
Ajitahidi afanye afanyavyo, achane na hayo mambo. Kama ni yeye ndo mhusika mkuu, kwa sababu yani yeye ndo atakuwa ni mhusika mkuu. Kwa sababu haiwezekaniki yani useme yani shemeji yako apate nguvu ya kukuongelea wewe kama ndio mhusika. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kinawezekana yeye amemruhusu. Kama amemruhusu basi amwambie aache. Kama sio amemruhusu yeye ndo ameamua kufanya hivyo, basi wajua anachokifanya sio kitu kizuri. Alafu kinamjengea picha ambayo unajua yani yeye hajakaa kikikiki. Alafu yani pia hapendezi kuongeleka ongeleka sana kwenye kauli mambo machafu machafu. Ni mtu mmoja ambaye ni mstaarabu na watu ndio wamemzoea hivyo kwamba zaidi ni mstaarabu. Lakini sasa hivi watu wanamtoa kwenye ustaarabu. Hata ukisoma comment za watu wengi wanamtukana sasa hivi. Kwa hiyo mimi sidhani kama inapendeza matusi anaopewa.
Aliyewahi kuwa mke wa Z Anto, mtu ambaye ameweza kuzaa naye watoto watatu na ameongea vitu vingi sana kutokana na vitu ambavyo vinaendelea yeye na Z Anto mpaka kufikia hapa na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea. Ni mtu ambaye anamuelewa vizuri sana Z Anto. Unapozungumzia Z Anto unamzungumzia huyu ambaye aliwahi kuwa mke wake kuanzia mwaka 2009, wamekuja kuachana mwaka jana. Unaweza kwa imagine hapo ni kiasi gani mtu ambaye anamuelewa zaidi na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Hii ni PTVTanzania, mimi ni Ngovi Zidon. Thank you.
PTVTanzania, unasubiri nini sasa? Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vipi bana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu.
PTVTanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha!
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTVTanzania online.
Asante
kwa kuichagua PTVTanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTVTanzania online.